Wakati mgombea urais wa Marekani Donald Trump akijigamba kusema kwamba atamaliza vita ndani ya masaa 24 akishachaguliwa kuwa rais katika taifa la Marekani, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anadai kuwa hatoweza kuvimaliza vita hivyo kamwe na hata akichaguliwa kuwa rais. Donald Trump hajui jinsi ya kusimamisha vita nchini Ukraine licha ya kudai kuwa anaweza kuvimaliza katika siku yake ya kwanza kama rais wa Marekani, Zelensky amesema. Katika ukosoaji wake mkali zaidi wa mgombea urais wa chama cha Republican, rais wa Ukraine pia alielezea mgombea mwenza wa Trump JD Vance kama hatari na mkali sana. Ujumbe wake unaonekana kuwa Ukraine lazima ijitoe mhanga, Bwana Zelensky anasema kuhusu Bwana Vance katika mahojiano na jarida la New Yorker kabla ya kusafiri kwa ndege hadi Marekani kuwasilisha mpango wake wa ushindi kwa White House wiki hii. Lakini ninaamini kuwa tumeilinda Amerika dhidi ya vita kamili. Bwana Vance amekosolewa na wafuasi wa Ukraine kwa kusukuma makubaliano ya amani ambayo yanajumuisha udhibiti wa Ukraine juu ya eneo linalokaliwa na lililotekwa na Urusi. Bwana Zelensky amesema makubaliano kama hayo yatavunjia heshima dhabihu ambayo wanajeshi wa Ukraine wamejitolea kumridhisha Vladimir Putin na kuwahimiza madikteta wengine kuvamia majirani zao. Rais au makamu wa rais yeyote anayeibua matarajio haya kwamba kumaliza vita kunategemea kuimarisha hali iliyopo sasa, huku Ukraine ikitoa tu ardhi yake, inapaswa kuwajibika kwa uwezekano wa kuanzisha vita vya kimataifa, alisema. Bwana Zelensky aliongeza kuwa alikuwa na mazungumzo chanya zaidi na Bwana Trump ambaye alisema aliahidi kuendelea kuunga mkono jeshi la Ukraine. Maafisa wa Ukraine wamesema wana wasiwasi kwamba Trump atazima usambazaji wa silaha ambazo Joe Biden ameidhinisha kwa Ukraine katika jaribio la kumlazimisha Bwana Zelensky kufanya mazungumzo na Putin. Lakini rais wa Ukraine anasisitiza Putin hawezi kuaminiwa na Trump licha ya msimamo wake hadharani hataweza kufikia makubaliano ya haraka ya kumaliza vita. Hisia zangu ni kwamba Trump hajui jinsi ya kusimamisha vita hivi, hata kama anaweza kufikiri anajua. Kwa vita hivi mara nyingi kadri unavyoitazama kwa undani ndivyo unavyoelewa kidogo, anasema Bwana Volodymyr Zelensky. Kamala Harris akiongoza kuingilia kati kwa Bwana Zelensky katika siasa za Marekani kuna kuja na kura za maoni zinazoonyesha Kamala Harris, mgombea wa urais wa chama cha Democratic, akipata uongozi mwembamba dhidi ya Bwana Trump kabla ya uchaguzi wa Novemba. Zelensky alianza ziara yake nchini Marekani siku ya Jumapili kwa kutembelea kiwanda cha silaha huko Pennsylvania kikizalisha makombora ya milimita 155 yatakayotumwa mstari wa mbele nchini Ukraine, akiwaambia wafanyakazi kwamba ulimwengu wa kidemokrasia unaweza kutawala kwa sababu ya kazi yao. Anatazamiwa kukutana na Bwana Biden katika ikulu ya White House siku ya Alhamisi kuwasilisha mpango wake wa ushindi ambao pia atashiriki na Bi Kamala Harris pamoja na Donald Trump ambaye anaeleza kwamba hawezi kuvimaliza vita hivi. Kwa mujibu wa Bwana Volodymyr Zelensky, anaamini kwamba ikiwa Kamala Harris atakuwa rais wa taifa la Marekani, ni wazi ataendelea kupata misaada ambayo anaihitaji kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, wachambuzi wanaamini kwamba rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ni miongoni mwa marais ambao kwa kiasi kikubwa waliwahi kuwa na uhusiano wa karibu na Bwana Donald Trump, na kwamba pengine Trump akiwa rais atamlazimisha Bwana Zelensky kukubali mazungumzo, na mazungumzo ambayo atajikita zaidi kwa yeye kukubali kupoteza ardhi yake, kwa maana eneo lolote la Donbas lenye mikoa karibia minne. Hata hivyo, Zelensky hakubaliani na hilo abadan asilan, akisema kwamba kama Bwana Trump atapata uraisi basi atatumia njia nyingine za kuwatumia wanachama wengine wa NATO wakiwemo Ujerumani pamoja na Uingereza. Uingereza ipo katika mpango wa kuiruhusu Ukraine kutumia makombora yake ya Storm Shadow ya kurusha hadi nchini Urusi, na hivyo ikiwa rais atachaguliwa kuwa Trump na wakiwa hawaendani katika makubaliano ya kuiruhusu nchi ya Ukraine kurusha makombora hadi nchini Urusi, ni wazi atamtumia sana waziri mkuu wa Uingereza kuhakikisha Azma ya kurusha makombora hadi nchini Urusi inatimia. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye yupo nchini Marekani na ambaye pia atakutana na rais wa Marekani Joe Biden, atampa mpango wake wa namna atakavyomaliza vita huko nchini Ukraine, lakini pia akitarajia kupata fursa ya kutumia makombora ya moja kwa moja kurushwa mpaka nchini Urusi. Lakini sambamba na hayo, anamuona Donald Trump kama mtu asiyekuwa na uwezo wa kuvimaliza vita ndani ya masaa 24 kama alivyoahidi katika miongoni mwa kampeni zake, akijinadi kama mgombea wa urais ambaye anatafuta namna ya kutatua matatizo ya kimataifa, lakini anaamini pengine Kamala Harris akiwa mshindi wa urais pengine ataendana na mawazo ya Donald Trump, kwani katika kipindi hiki moja kati ya watu ambao wapo karibu na Rais Joe Biden ni Kamala Harris ambaye ni makamu wa rais wa taifa hilo la Marekani, na hivyo Bwana Zelensky anaamini kupitia Kamala Harris anaweza kuhakikishiwa ushindi wa kuwaondoa wanajeshi wa Urusi katika ardhi yake ya Ukraine. Basi unayo nafasi ya ku like, ku comment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.